Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Rais wa Marekani Joe Biden aliweka vikwazo vya ziada Alhamis ambavyo alisema vitakuwa na gharama kubwa sana kwa uchumi wa Russia kufuatia uvamizi wa Rais wa Russia Vladimir Putin nchini Ukraine. "Putin ndiye mchokozi," Biden alitangaza akiwa White House. "Putin alichagua vita hivi na hivi sasa yeye na nchi yake watakumbana na matokeo." Vikwazo vipya vinalenga mabenki ya Russia, wafanya biashara tajiri wenye ushawishi wa kisiasa na sekta ya teknolojia ya juu. Biden alisema kwamba baada ya muda vikwazo hivyo vitazuia mali za Russia na kudhoofisha ukuaji wake wa uchumi kwa miaka ijayo. Itakuwa pigo kubwa kwa matarajio yao ya muda mrefu. Kiongozi huyo wa Marekani alikiri madereva wa Marekani watakumbana na bei za juu za petroli kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta duniani kulikosababishwa na uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine. Lakini Biden alisema uchokozi huu hauwezi kuachwa bila kujibiwa. Marekani inasimamia uhuru, hivi ndivyo tulivyo. Wakati Russia ilipoivamia Ukraine siku ya Alhamis, ilikuwa ni miongoni mwa matukio ya kutia wasiwasi zaidi katika siku ambayo tayari ilikuwa ya kushtua. Vita katika kinu cha nyuklia cha Chernobyl, mahala ambako mionzi bado inavuja kutokana na maafa ya nyuklia miaka 36 iliyopita. Vikosi vya Russia vilichukua udhibiti wa eneo hilo baada ya vita vikali na walinzi wa kitaifa wa Ukraine waliokuwa wakilinda mtambo huo ulioacha kufanya kazi. Mshauri wa urais wa Ukraine Mikhailo Podolyak aliliambia shirika la habari la Associated Press hali ya vifaa vya kiwanda hicho, makazi na ghala za taka za nyuklia haijulikani, alisema. Afisa anayefahamu tathmini za wakati huu alisema Russia ilipiga hazina ya taka zenye mionzi huko Chernobyl na ongezeko la viwango vya mionzi iliripotiwa. Ongezeko hilo halikuweza kuthibitishwa mara moja. Serikali ya kijeshi ya Sudan inatafuta ufadhili kutoka Russia kufuatia nchi za magharibi kusitisha misaada ya kifedha kwa Khartoum. Jenerali wa Sudan Mohamed Hamdan Dagalo, anayejulikana pia kama Hemedti, alikuwa mjini Moscow siku ya Alhamis kujadili uhusiano wa nchi hizo mbili na Russia, muda mfupi wakati rais wa Russia Vladimir Putin alipofanya uvamizi kwa Ukraine na hivyo kuzua shutuma za kimataifa. Mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Sama Salman pamoja na jumuiya ya wasomi wa Sudan waliosomea Marekani wanasema ziara ya Hemedti mjini Moscow lazima iangaliwe katika muktadha wa matatizo ya kiuchumi ya Sudan ambayo yalizidi kuwa mabaya zaidi pale Marekani na nchi nyingine za Magharibi zilipositisha msaada wa kifedha na kutengua uamuzi wa awali wa kufuta sehemu kubwa ya deni la Sudan. Tangu wakati huo, sarafu ya Sudan imezidi kushuka dhidi ya dola Marekani, wakati mfumuko wa bei wa nchi hiyo ukibaki kuwa juu zaidi duniani.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.